Kwa ajili ya mambo mengi zaidi usisahau kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Bwana, mimi naitwa Neze Morris, nikukaribishe sana. Tuko na Haji Manara. Unajua baada ya Simba kuifunga Azam, Haji Manara amewatumia Yanga salamu hizi. Naomba nikujuze kuhusiana na hili, lakini nikuombe mara baada ya kutazama video hii basi usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kulike na kuacha comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Sasa twende hivi. Tangu mwezi huu wa tatu uanze, moja ya jambo linalotrend na kuzidi kushika kasi ni swala zima kuelekea mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Awali mashabiki wa Simba walionekana kujiamini zaidi kuliko wale wa Yanga, lakini mpaka sasa hali ipo sawa sawa pande zote mbili, kwani mashabiki wa Yanga nao hawapo nyuma kuiamini timu yao kuelekea katika mchezo huo. Jeuri ya Yanga inachangizwa zaidi na matokeo wanayoyapata hivi karibuni, kwani kabla ya matokeo haya Yanga ilipata sare katika michezo minne mfululizo. Lakini pia jeuri ya Simba inachangizwa zaidi na matokeo ya timu yao, kwani wamekuwa wakishinda back to back, hali ambayo imewafanya mashabiki kutembea vifua mbele kuelekea mechi hiyo. Wanajiamini sana. Sasa siku ya jana klabu ya Azam ilivaana na Simba katika mchezo wa Vodacom Premier League. Mechi hiyo ilimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-2, kitaalam tunaita 1-0. Kama ilivyozoeleka, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara hajawahi kukosa cha kusema au kuandika kabla au baada ya mchezo. Sasa baada ya mchezo huo, Haji Manara alishindwa kuvumilia, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe huu na nukuu, "Alhamdulillah, inawaje sasa." Huo ndio ujumbe ambao Haji Manara aliutoa katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa bwana, ujumbe huo umetafsiriwa kama salamu maalum kwa Yanga, kwani ndio mechi inayofuata kwa Simba Sports Club. Ikumbukwe mechi ya kwanza ilimalizika kwa sare ya 2-2 na matokeo hayo yalionekana kuumiza sana wanasimba, huku Haji Manara akiwa mmoja wao kati ya walioumizwa sana na matokeo hayo ya.